Mnakumbuka siku moja niliwaita wanawake nikasema, ninawaita, ninawasimika, nataka wahubiri wakubwa wanawake, kwa sababu zamu ya wanawake imefika. Ah, unabii wangu umetimia, hujatimia? Niliwaambia zamu ya wanawake imefika. Angalia Samia huyo. Wakati natabiri watu waliniona mjinga, nikasema zamu ya wanawake imefika, lazima wanawake tusimame tuhubiri injili zaidi ya wanaume, na tunaweza, tunaweza. Usituchanganyie habari hapa. Mimi nimefanya kazi pale bwana, ni wanawake, wanaume walikuwa na makanisa kwa muda mrefu na walikaa chini. Mungu humtumia mtu yeyote ampendaye. Jinsia tunaziona hapa, lakini naomba nikuulize, roho inayoenda mbinguni ni ya jinsia gani? Jibu swali. Roho ambayo iko ndani yako, maana wewe sio wewe Kasha, Kasha sio wewe, huu ni mwili tu. Mtu wa ndani Josephine yuko ndani, ni wa jinsia gani? Nakuuliza.
Hana jinsia.
Sio wa kike wala sio wa kiume, kwa tuheshimiane.
Zingua.
Acha mambo ya kuangalia jinsia. Alafu unajua Afrika ni kama tulirogwa. Jinsia, jinsia ni kafo tu, jinsia yenyewe, yaani mtu mwenyewe yuko ndani. Sasa nikuulize swali, ni wa kike au wa kiume? Na ndio maana Biblia inasema mbinguni wote tutakuwa mabibi harusi. Acha kutuchanganya vichwa hapa. Wewe mwanaume ni bibi harusi mbele za Bwana, mimi mwanamke ni bibi harusi. Kwa nini? Kwa sababu tutakuwa na namna ya moja, hakutakuwa na mwanaume wala mwanamke. Na ndio maana mbinguni hakuna kuoa wala kuoana, wote tutakuwa tunamfurahia Bwana. Hebu twende tuchape kazi ya Bwana. Wanawake, chapa kazi. Ukipewa mamlaka, fanyia kazi. Ukipewa kanisa, chapa kazi. Acha kujikunyata, acha kushangaa shangaa, acha kukosa kujiamini. Wanawake wengi hawafanyi kazi kwa sababu hawajiamini. Simama mwanamke, ujiamini. Ukipewa wenyekiti, fanya kama utafanya. Ukipewa ubishopu, sema yes, I know, naweza. Si tufunge ibada. Nyosha mikono yako juu, lete.